Karibu Tuzo Online.
Ana heri yule amtafutaye Bwana, maana kwake zinatoka chemchemi za uzima na uhai. Karibu sana. Leo ni Jumapili, Oktoba 15. Tupo makao makuu ya Dar City. Ni kina nani hawa? Jana kama ulitazama kwenye ukurasa rasmi wa Simba waliposti matokeo, kuna mtu kapigwa goli 5. Leo tupo na semaji na yeye anajiita ni mwanzilishi wa neno semaji kutoka Dar City. E bwana, kwema?
E bwana, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana headquarter ya Dar City FC, timu ya watoto wa Dar es Salaam.
Uzima upo?
Uzima wa kutosha kwa sababu leo nadhani umeona Dar es Salaam yote, kwa sababu ukija Grey Street, ukija maeneo haya utajua Dar es Salaam ipo salama, kwa sababu hii ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani kwamba wewe mwenyewe ni mkazi wa Dar es Salaam, basi unahusika katika timu ya Dar City FC.
Kwa hiyo yoyote anayekaa hapa hii ndio timu yake.
Yeah, yani kama unaishi Dar es Salaam ujue timu yako ni Dar es Salaam, Dar City FC. Kwa sababu ni mkazi wa Dar es Salaam, una haki ya kuipenda Dar City na una haki ya kujivunia kupitia timu ya Dar City FC.
Jana mmecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba na mkala goli zenu kama kawaida yenu, wazee wa kupigwa nyingi, lakini tarehe 22 mna mchezo wa kwanza wa First League dhidi ya Kiluvya.
Yeah.
Tuanze na kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo wa kirafiki.
Kwanza ngoja kwanza nikuvulie miwani kwanza. Maana ukisema ndo mchezo wenu, yani kama tumezoea sisi kukandwa bao nyingi nyingi na Simba Sports Club.
Sio mara ya kwanza.
Unapozungumzia Simba Sports Club unazungumzia timu kubwa sana hapa East Africa na Africa, na ukizungumzia Tanzania ni legend, ni timu kubwa sana. Sisi kufungwa bao 5, jiulize kwa nini Dar City nayo ikawa 5-1. Kwamba kuna mabadiliko, najua kwamba watu walizoea labda tumepigwa 6 tukaja tukapunguza na sisi tukapata goli. Kwa hiyo sasa tunapoelekea ni kwenda kwenye ushindani wa kulifanya jambo liwe jambo. Alafu kingine, hata wao wenyewe wanapocheza na Dar City wanajua kabisa wanakutana na timu kubwa. Ni timu ambayo ina jina mkoa wa Dar es Salaam, na wao wanajua hii ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Si hatujacheza na Simba labda sijui Simba ndogo, Simba nani. Tumecheza na ile ile ambayo inacheza tarehe 20.
Mixon ndani, Kiza ndani.
Wote unawajua wewe, wote. Wote. Yani wote sisi tumecheza nao na ni timu mechi ambayo wenyewe wameifurahia na walikuwa na morali mkubwa sana kucheza na sisi. Kwa mimi nishukuru tu kwamba mchezo uliisha salama, wachezaji wote wako salama na wenzetu, japo matokeo kuna baadhi ya magoli sisi hatukuyafurahia.
Bwana.
Kwa sababu refa anadanganywa, nakubali kabisa kwamba kuna moja Fili. Goli la kwanza sisi tumefungwa la penalty. Fili amemdanganya mwamuzi. Amepiga kelele, mwamuzi ameingia katika timing ya Fili. Ikawekwa penalty, kwa hiyo tukafungwa penalty.
Kweli?
Naamini hivyo. Magoli mawili penalty katika matano.
Kati ya kumbe.
Umeelewa vizuri? Magoli mawili penalty. Alafu penalty moja, alafu sisi tumenyimwa penalty na sisi.
Kwa mngekuwa na mbili.
Kuna sehemu ambayo ilikuwa ni yani ilikuwa sisi sehemu ya penalty hawajapewa penalty. Lakini sehemu ambayo si ya penalty wamepewa penalty. Kwa hiyo ya kwanza kwa sababu refa alikuwa kashapotea, ikatokea kweli kuna sehemu ilikuwa tupigwe kabisa. Yaani ilikuwa ni penalty ambayo ni ya wazi, lakini refa hakuwapa kwa sababu tayari alishateleza. Kwa hiyo mimi niweze kusema kwa sababu ni timu kubwa, ni timu kubwa, najua Simba Sports Club ni timu kubwa sana hapa Tanzania. Tusiwe na michezo fulani ambayo wakati mwingine kama ukija kwetu lazima ufungwe. Yaani hii ukija kwetu lazima ufungwe, hii kidogo nayo inavunja moyo kwa baadhi ya vitu vingine. Sisi tunategemea kwamba wakati mwingine hata refa, yani pale ukienda ndugu yangu uwanja wao maji mtayakuta pale na maji ya kunywa wazuri kweli, wanakupenda mpaka maji ya kunywa mnapewa.
Na maji yao.
Maji yao, mabarafu yao. Ushanisoma marefa wako wao, ni lazima mtandikwe.
Kwa hiyo ni kipigo ambacho kiliwabidi.
Ni lazima. Hapo mimi tumefungwa na timu Simba ambayo inaenda kucheza tarehe 20. Hatujafungwa na Simba labda sijui ya mangamu. Kweli mchezo umechezeka na sisi ilikuwa ni mechi yetu ya kirafiki ya kwanza kwa ajili ya kuangalia kikosi tulichosajili. Kwa sababu tunaenda katika First League tunaanza tarehe 22. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni kwenda kuangalia quality ya wachezaji. Na wachezaji ambao unakuta ambao wamecheza pale, wengine walikuwa wanawaona tu wachezaji kwenye TV. Hakuwahi kumuona. Leo hii ndio maana kipindi cha kwanza ndo 4 zimeingia. Lakini kipindi cha pili wakina Saido, Shabalala wote wameingia. Lakini goli ikapatikana moja tena la penalti. Jiulize kipindi cha pili goli moja Lakini kipindi cha kwanza watoto waliingia kwa ile kupagawa pagawa. Lakini nashukuru sisi tumetupa
Kwa hiyo unakuta badala ya kutuliza mpira na mshanga huyu ndo Saido.
sasa watoto tena pale Yesu najua hata kama yeye mwenyewe ndugu yangu saizi umekutana na mwanahabari mkubwa duniani, lazima kidogo utamwangalia huyu ndo huyu kweli mimi nacheza naye leo. Tukubali kwamba wenzetu ni wakubwa. Tukubali kwamba Simba nchi utataja timu mbili. Timu mbili kubwa, ukisema timu mbili kubwa sema utaja Simba Yanga. Ni lazima tukubali. Afu Azam namba 3 katika nchi hii.
Azam waogope.
Namba 3, yani ukubali ukatae. Namba 4 huwaga wanahangaika hangaikaga, lakini mara nyingi Azam tusheka kama namba 3. Kwa pambane watatu au wanne labda Singida, yani na namba mtu wowote zakatokea kunne.
Wakubwa wawili na watatu atakayekuwa vizuri anaingia.
Atakayekuwa vizuri, lakini kwamba Azam mimi nasemaga namba 3. Wanapambana vizuri, wana usajili mzuri, lakini hizi fitna hizi timu mbili hizi Simba Yanga bro. Kwa sababu tukiangalia Azam pale labda, yani twende tukubaliane. Unaweza ukawa Simba, ukawa Azam, au ukawa Singida Big Star, au ukawa Dar City, au ukawa timu gani. Lakini katika makuzi ya taifa hili ni lazima utakuwa na mahaba katika timu hizi mbili, Simba au Yanga. Ndio maana kuna wakati kuna naam.
Aha, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaa Dar City, Azam, wapi, lakini makuzi ukaa kwenye hizi timu mbili. Tuanze na wewe.
Naam.
Makuzi yako wewe yalikuwa wapi zaidi?
Mimi hapa mimi unavyoniona mimi ni Dar City bwana. Yaani Dar City kweli kweli, yani nishatoka kwenye maumivu.
Sema unaweza ukaa Dar City lakini kuna sehemu utakuwepo.
Yaani mimi nishatoka kwenye maumivu kabisa yani. Sitaki kukuambia huko ulikotoka. Lakini mimi timu yangu kabisa ni Dar City. Na kwa nini nimekuambia hivi? Kuna wakati timu hizi zinapoenda kucheza na zile klabu kubwa, kuna wengine wanashindwa kuzilinda hisia zao. Katika hizi timu hizi mbili hizi kubwa. Unakuta wewe labda ni kiongozi mkubwa wa timu fulani, afu unaenda kucheza na timu Simba au Yanga. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kupoteza matokeo hata kuna kirusi ndani ya nyinyi na mapenzi yake. Kwa sababu ukiangalia hata ukizungumzia hata hiyo Azam ambaye mwenye ni Bakhresa, hata kama ndio mtu wake Bakhresa ni mwanachama kabisa wa Simba Sports Club. Si ndio? Hilo anajulikana na ana kadi kabisa. Na kuna kipindi kina Boko kina Manula ilitokea wapi wale? Ilivunjwa Azam ile ambayo ilichukua ubingwa, ndio akaenda kule kuongeza nguvu Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajulikana. Tukubali tukatae kwamba yani hizi timu mbili ndio hivyo. Usishangae wanafungwa mtu anashangilia wakati umefungwa.
Bwana, kwa ulivyomuona mnyama wakati mnacheza naye, lakini kwanza tuzungumze kidogo nyinyi afu tutamgusia na yeye. Unaona tarehe 20 mambo yatakuwaje? Nyinyi mnaenda kuanza mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Kiluvya pale Mabetini. Ulivyotazama kikosi chenu mlivyocheza na mnyama, unaonaje kikosi chenu msimu huu kwenye First League?
Kikosi chetu kizuri, nashukuru tumefanya kwa mechi ya jana, tumeona mapungufu yako wapi na madhaifu yako wapi. Na kuna baadhi ya vitu wenyewe kama utendaji, kama ofisi jana imeona. Kwa sababu mechi kubwa kama ile pale ambayo tumeipata jana ni mechi ambayo ni kubwa zaidi, tofauti na kujipima na wadogo madogo. Sisi hatujajipima na madogo bwana. Hawa madogo asubiri tu kwamba
Mmechagua kubwa kubwa liwaponde, mmeridhika
kubwa letu. Afu yote ambayo tumeimprove unajua. Kutoka kwenye 6 tukaja kwenye 5, afu na sisi tukapata goli.
na mkafunga na goli
Kwa hiyo tumekua kidogo. Kwa hiyo kikosi chetu ni kizuri. Tuombe Mungu, unajua mpira una matokeo tu ya kuumiza. Na matokeo yake ni matatu. Kwa sababu tunapoenda hii lazima ushinde au ukidraw umepata pointi moja. Lakini sisi lengo letu hii Goma, harambee yetu ni kwenda championship.
msimu ujao.
Msimu ujao ni lazima tupande. Kwa hiyo tunapambana. Na tunajijua kwamba sasa hivi viklabu vingine vyote nchini hapa vikikutana na Dar City wanakamia. Ngoja tuonyeshe tu Dar es Salaam wale. Kwa tushawajua kwamba ni watu ambao ukamia. Kwa hiyo sisi tutapambana nao na kitaeleweka tu. Sisi pointi 3 muhimu popote tunachukua. Yaani sisi tarehe 22 tutanitafuta. Tunaenda kuchukua pointi 3 pale Kiluvya, tunauliza tu.
Kuna wenzenu walisema wanakamiwa hivyo hivyo na wakaenda wakakamiwa tena wakapigwa tena.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Katika maisha haya kuna mtu tu anaweza akakuchukia pasipokuwa na sababu. Si unaelewa? Sisi baada ya mechi na Simba Sports Club, mimi naweza kusema ukweli, kutokana na msemaji yale aliyoyafanya na mchezo ukawa mkubwa, attention kubwa nchini. Tuonge ukweli, ile mechi watu walikuwa wanaisubiria Dar City wanaenda kuonyesha maajabu gani. Huwezi amini mpaka ndani mule mashabiki wa Yanga walienda kushangilia wakiamini Dar City inaenda kushinda. Ushanielewa? Na mimi nilikuwa napeleka timu naamini nitashinda. Sikupeleka kwamba kwa kusema vipi, hapana. Nilienda pale moja kwa moja tambo zangu nilikafanya mechi ikawa kubwa. Wapo wengi walicheza na Simba na waliifunga Simba. Je, wapo? Hata leo kumbuka wapo.
Lakini Dar City mpaka leo bado ipo.
Bado unatamba.
Sisi tunaunguruma kama jana tumepigwa, tumekandwa. Mwenyewe kaweka pale mnyama kuweka bwana, tumemgonga bwana huyu mtu bao 5. Yaani kama bado wenyewe wanajua ni timu ambayo ipo na inaendelea kuwepo, ni timu ambayo iko hai. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kupata kwanza hizi mechi hizi kubwa, kama vile msimu uliopita tulipata mechi ya kirafiki na Yanga, tulienda pale Vic Town tukafanya nao mchezo wetu ule, wakatukanda moja, lakini tulienda na tukafanya vizuri kwa sababu timu ilikuwa tayari na muunganiko, tunajuana. Jana tumeenda ni wachezaji wote wapya, bado tulikuwa hatuna mechi yoyote kubwa, na imani kwamba tukishaanza ligi na tukishaanza kufahamiana, mimi bwana, mimi lazima nije kurudisha. Ni Simba hata siku hata nimkanda hata moja tu na nafsi yangu itulie.
Kwamba kisasi kipo.
Yaani hawa Simba Yanga ni siku nikiwakanda. Hey, semaji itabidi atafute pa kwenda kupumulia.
Bwana, ulivyowatazama mnyama anavyocheza, mlivyocheza.